Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana. Tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii ninakusogezea habari inayomhusu mkuu wa mkoa wa Arusha na aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, ndugu Paul Christian Makonda. Na zimepita siku kadhaa tangu alipoapishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini watu wengi wakashangaa kwa nini yuko kimya, kwa nini hajaripoti eneo lake la kazi, Makonda vipi, Makonda hivi, Makonda vile. Sasa siku ya leo, siku ya April 8 mwaka 2024, ndugu Paul Christian Makonda na mkuu wa mkoa wa Arusha amesema yeye ndiye katibu wa itikadi na uenezi. Sawa, yeye ndio katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM aliyevunja rekodi kwa kukaa katika nafasi hiyo kwa muda mfupi, lakini ameacha alama isiyofutika. Sasa maneno haya ameyazungumza siku ya leo ya Aprili 8 aliporipoti kwenye kituo chake kipya cha kazi hapo ni mkoani Arusha, mara baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu, kwa sababu tumeona wakuu wa mikoa wengine baada tu ya kuapishwa mara moja tu wakaenda kuripoti kwenye vituo vyao vya kazi, lakini Makonda zimepita siku kadhaa hapa, zinaweza kupita siku tatu hadi 4 tangu alipoapishwa mpaka leo hii siku ya Aprili 8 kwenda kuripoti kwenye kituo chake cha kazi. Sasa mbali na maneno hayo aliyoyasema ndugu Paul Christian Makonda ya kwamba yeye ndo katibu wa itikadi na uenezi aliyekaa kwenye kiti hicho kwa muda mfupi zaidi, pia ametaja maeneo 6 ambayo atayasimamia katika uongozi wake, ambayo ni kuweka misingi ya haki, uwajibikaji, utalii, uchumi, utulivu na usalama na usikilizaji wa kero za wananchi. Lakini pia ndugu Paul Christian Makonda akabainisha vipaumbele vyake atakavyovifanyia kazi pindi atakapokuwepo mkoani Arusha, na anasema yeye hata kihudumu kwenye nafasi hiyo hata kwa siku moja tu, lakini ataacha tofauti katika ufanisi wake wa kazi. Ndugu Paul Christian Makonda ametoa kauli hizo leo hii siku ya Jumatatu ya Aprili 8 jijini Arusha alipokuwa akikabidhiwa ofisi tangu alipoteuliwa na kuapishwa kuongoza mkoa huo akitoka katika nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Na kwenye historia nasema hakuna mwenezi aliyekaa miezi 5, lakini wakati nina siku 100 katika miezi 5 nimegonga kilomita 11,593. Haya nasema Paul Makonda mwenyewe. Mikoa yote 23 na tumefanya mambo makubwa ambayo hayatafutika, kwani si muda gani umekaa, bali umeacha alama gani kwenye nafasi uliokaa. Haya maneno ameyasema ndugu Paul Christian Makonda yeye mwenyewe. Lakini pia ndugu Paul Christian Makonda akaendelea kusema hata kuwepo kwake mkoani Arusha hata angalia muda gani atakaotumia katika kuongoza eneo hilo, bali yeye atakayoyafanya. Nilitakiwa niwe nimesharipoti tangu juzi na leo niwe site. Kila mara, kila wakati natamani kwenda kwa kasi zaidi, kwa sababu sijui saa wala wakati atakaokuja Yesu kuchukua watu wake, amesema Makonda hivyo leo. Lakini pia ndugu Paul Christian Makonda akaendelea kwa kusema katika uongozi wake atafanya mambo 6, ambapo suala la kwanza kwake ni msingi wa haki, huku akisema asipokuwa kiongozi wa kutenda haki hatakuwa akiwakosesha haki watu wa Arusha pekee, bali yeye pia na uzao wake. Lakini pia ndugu Paul Christian Makonda hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema wananchi wanaodhulumiwa, wanaonyanyaswa, wanaocheleweshwa na kuzungushwa kupata haki zao, nimekuja kusimama kwa niaba yao. Kama mtu yuko Ngaramtoni, Monduli, popote alipo, iwe Arumeru, ili mradi una haki yako na unajua hii ni haki yangu, sitajali hujasoma, huna pesa, sitajali kama una ndugu mwenye mamlaka, nitasimama kwenye nafasi yangu kuhakikisha unapata haki yako, amesema Paul Makonda. Amewataka watumishi wa mkoa huo kujua msingi wake wa kwanza katika utendaji ni kutenda haki kwa wananchi, kuendana na azma ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alimtaja kuwa mtu wa kupenda haki. Uwajibikaji ndiyo jambo la pili ndilo alilolitaja, huku Akieleza licha ya kupokelewa vizuri, ila watageukana muda si mrefu, kwa sababu hajali mtumishi huyo ni mtu wa aina gani na amepataje cheo hicho, bali kuhakikisha kila mtu anawajibika kwa nafasi yake. Msifikirie huyu aliyekuwa mwenezi sasa ametoka kwenye uenezi atakuja amepoa. Kuna watu wanasema labda atakuwa amejifunza. Hakuna nilichojifunza zaidi ya kuwashughulikia wazembe, wavivu na wala rushwa. Sina elimu nyingine yoyote. Mimi hata nikiwa mkuu wa mkoa kwa siku moja, lakini mtu ajue tu kuwa kuna mwanaume alipita hapa. Haya amesema Paul Christian Makonda. Lakini pia akaendelea kwa kuongeza kwa kusema ni vyema kila mtu kwa nafasi aliyonayo kushika majukumu yake kikamilifu, huku akieleza kuwa Mongella alikuwa akitumia akili nyingi kuelezea watu mambo, jambo ambalo yeye hana muda huo. Niwaombe watumishi wote mliopo hapa na mlio kwenye ofisi katika sehemu mbalimbali, kila mtu ajue wajibu wake na asimame barabara kufanya kazi yake, kwa sababu mshahara unaokula ni kodi za wananchi. Wanauza mchicha, wanauza vibanda vyao, wanataka wahudumiwe muda wote. Amesema katika uwajibikaji huo ni vyema wakatanguliza utu na kuona kama wangekuwa ni wao ingekuwaje. Kuna wakati kwenye ziara unafika mahali unamsikiza mtu, unakaa pale, ukirudi ndani ya gari unalia, unasema Mungu, kwa nini hawa watu wanafanya hivi? Mtu unamwambia njoo kesho, kesho kutwa, faili lako limepotea. Mara unaenda kumuita mtaani, unamwambia nimeona barua yako ofisini, ni nini hiki? Ifike mahali kwenye uwajibikaji kila mtu awajibike, usisubiri kusimamiwa na mtu. Haya ni maneno ya ndugu Paul Christian Makonda. Lakini pia akaendelea kwa kusema ni vyema watumishi hao wakafikiri kuwa mafanikio yaliyopo ndani ya familia kwa njia za kukandamiza watu, kunyima watu na kupola mali zao, kuna baraka na badala yake ni kupandia mbegu mbaya. Ndio maana familia za watoto wengi wa viongozi, hasa viongozi waliokuwa na changamoto za kula rushwa na kunyima haki za watu na familia zao, huwa hazikai salama. Hivyo tuepuke hiyo laana ya kukandamiza haki za watu wengine na kutowajibika. Suala lingine anasema Paul Christian Makonda atakalolisimamia ni kuhakikisha mkoa huo unakuwa salama, hasa watalii wanaotembelea, jambo litakalokwenda sambamba na watu kufanya biashara usiku kwa usalama. Watalii wakija mjini halafu baadaye wanakwenda kulala, halafu hiyo hela tunaipata lini? Wametoka kwao hawajalala, hawajaja kulala huku. Hivyo lazima tuhakikishe usalama, taa zetu, kamera zetu na usafi unaoendana na jiji. Utalii ni jambo la nne atakalosimamia katika mkoa huo, na kuagiza maeneo matatu ambayo ni utalii wa mikutano kwa wageni, kuamua kutumia mkoa huo kufanya mikutano na tayari milango imeshafunguliwa. Hivyo ni wakati wa wakazi wa mkoa huo kuandaa malazi kwa ajili ya wageni hao. Utalii wa aina hii ni watalii wa michezo unaotokana na michezo na mechi zote kubwa zinazosifika si tu Arusha hata duniani ije kuchezwa Arusha, amesema Paul Christian Makonda. Lakini pia akaendelea kwa kusema utalii wa aina nyingine ni ule uliozoeleka na watu kwenda mbuga za wanyama, huku akieleza kuwa ikiwa nguvu kubwa itawekwa kipato kitaongezeka. Tunatamani watu wa Arusha wote wajue faida ya utajiri tulionao na kusema na kuisimulia na kuelezea popote watakapokuwepo. Tungetamani shuleni watu wafundishwe utalii, bodaboda waelewe utalii. Ukiingia mapokezi ya hoteli yoyote, wahudumu hakueleze utalii unaopatikana Arusha. Lakini pia uchumi ni jambo la tano atakalolisimamia ndugu Paul Christian Makonda atakapokuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na akieleza kuwa katika hilo atakutana na wafanyabiashara wa Arusha ili wajue ni nini wanataka kifanyike katika eneo lao. Baada ya hapo nitafanya ziara katika wilaya zote kusikiliza wananchi wanataka nini, wana kero gani. Baada ya hapo tutaweka kila kitu pamoja, tutakaa na chama na kuweka misingi kuwa vipaumbele vyetu, na ikiwezekana yakawa ni haya au yakabadilika au yakaibuka mengine pia zaidi ya haya. Hayo ni maneno ya ndugu Paul Christian Makonda aliyoyazungumza leo akiwa Amewasili kwenye kituo chake kipya cha kazi kama mkuu wa mkoa wa Arusha, ambako ameenda kuanza majukumu yake hayo mapya akitokea kwenye nafasi ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, kwenye nafasi ambayo alihudumu kwa kipindi kifupi zaidi kuliko katibu wa itikadi na uenezi mwingine yoyote. Na ndugu Paul Christian Makonda amehudumu kwenye nafasi hiyo kwa kipindi cha miezi 5 tu na kuachia nafasi hiyo na kupelekwa kwenye nafasi ya ukuu wa mkoa, na nafasi hiyo kupewa ndugu Amos Gabriel Makalla ambaye ndo ameanza majukumu yake hivi leo, hivi karibuni, kumrazi, hivi karibuni, na nafasi hiyo ya Gabriel Makalla kuchukuliwa na mkuu wa mkoa mwingine, kwa sababu ikumbukwe Makalla alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kabla ya kuteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, uendelee kufuatilia makala nyingine nyingi zaidi kama hizi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zingine nyingi nzuri zaidi kama hizi, na usahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa ziwafikie watu wengine wengi zaidi. Asante.